Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Uhali gani mtazamaji wa Mbengo TV? Mimi naitwa Lane na leo hii ni mpaka home, na kikubwa ambacho kimetufanya tuje home ni kuhusiana na hali ya ndugu yetu Zimwi, na kikubwa ambacho kimetufanya tuje huku bwana, tunatamani kujua anaendeleaje, lakini pia tunatamani kufahamu ni kipi ambacho kinamsumbua. Hii ni mpaka home na hapa nilipo ni Mbagala, wanapaita Mbagala Sabasaba kwa Mpili. Tumekuja huku kwa ajili ya kumtazama ndugu yetu, tuzungumze naye, lakini pia yeye azungumze na mashabiki wake na Watanzania kwa ujumla. Ana lipi la kuzungumza, utamsikia hapa. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Bro, Shmako.
Safi tu, kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Hivyo hivyo tu, nashukuru Mungu imradi pakuchi pana kucha.
Sawa sawa, tunatamani kukufahamu. Pengine kuna mtu ambaye kazaliwa 2000. Unajua watoto wa 2000 wengi wao sio watu wanaopendelea kutazama vichekesho, wengi wao wameingia kwenye industry ya muziki kwa ujumla. Pengine hawakujui, akufahamu kwa jina, lakini pia upo kwenye kitengo gani?
Mimi ni mchekeshaji tu tangu zamani nilikuwa mchekeshaji kwa sababu mpira siwezi, lakini mchekeshaji.
Okay, na jina lako?
Mimi naitwa Bwana Hayubu Hamisi Chengwalo, lakini maarufu Bwana Zimwi.
Okay. Sawa sawa. Bwana Zimwi bwana alianza uchekeshaji mwaka gani?
Muda mrefu unaweza kusema tangu sijui mtoto miaka 11 sijui mpaka hivi leo.
Sawa sawa. Na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni tufahamu tatizo la Zimwi limeanza rasmi takriban mwaka gani? Maana kuna kipindi tulikuwa hatumuoni Zimwi tukajua labda amepumzika kidogo atarudi tena rasmi kwenye industry ya uchekeshaji, lakini ikawa kimya. Tatizo hili ambalo linamsumbua Zimwi lilianza mwaka gani rasmi kabisa?
Sasa miaka mitatu. Miaka mitatu inanisumbua kwa sababu nilianza kujaa na maji na miguu kuvimba, mwili mzima kwa unajaa maji. Kwa kitu kikubwa zaidi ambacho usumbufu niliopata mpaka kujua huu ni moyo, basi tayari kutolewa ile maji ndio kujua sasa moyo unasumbua.
Okay.
Na vile vile maji yakijaa tumboni na kidogo na kwa tatizo, kwa ni kitu kikubwa zaidi kama hicho hapo.
Okay.
Kwa misaada hapa na pale unaomba ndugu zangu na nini. Naona bwana kina Abduli Mkeenge ndo akawa amekaa chini, bwana tumsaidie Zimwi huyu. Kwa ndo mpaka baadaye tena ndo kwa mazingira kama haya.
Okay.
Lakini bila hao ilikuwa tena hatari sana kwa sababu uwezo tena nilikuwa sina. Baada ya kuona hayo kusikia sikia ndo akija ya kunisaidia ndo watu wengine nao wakaanza kujitokeza kuja kunisaidia.
Okay. Sawa sawa. Na matatizo umesema umeanza takriban miaka 3 iliyopita.
Miaka mitatu.
Okay.
Imeanza matatizo kwa sababu moyo hauwezi tu kwa mimi naumwa moyo, inaanza matatizo mengine kwanza. Yanakuja matatizo mengine kitoka hapo tayari ndio inakuja ile hali ambayo ya kuweza kuumia sasa moyoni nini. Ndio kitu kama hicho hapo.
Sawa sawa. Na hali hii ilikuanza kipindi ambacho upo ndani ya industry ya uchekeshaji ama ni kile kipindi ambacho ulianza sasa kupumzika?
Hii mimi sikuweza kupumzika, nilikuwa tu nimetulia niko Zanzibar. Naona sasa ndio ikawa hiyo hali. Mbona kuna hivi mimi sijai kuona? Mbona mapigo ya moyo yanakwenda kwa nguvu, natulia, maana inakaa tu haina tatizo, mwisho wa siku kuja kuibuka. Ndio ikaja kuibuka moja kwa moja.
Hali hii ilikuanza Zanzibar.
Imeanza Zanzibar hii.
Na Zanzibar ulienda kufanya nini?
Ni mambo ya sanaa tu haya bwana, njoo huku uje kufanya kazi na nini, natokea huku naingilia huku. Naona bwana, nikaona hii hali gani, nikarudi huku ndio ikaendelea kupambana pambana mpaka imetokea hii hali.
Okay.
Kutoka hapo tena nikapelekwa hospitali na Binisia pale kutoa maji, lakini ikawa bado sababu walikuwa wanaelezi kweli. Mimi nikanajua kama siara tu. Kumbe ni kweli.
Okay. Sawa sawa. Na bwana, kama unavyosikia hali hii imemwanza takriban miaka 3 iliyopita na alikuwa hafahamu ni nini ambacho kinamsumbua. Yeye tu alikuwa anaona anajaa maji mwili mzima, na baada ya kujaa maji anaenda hospitali anatoa maji. Ulishawahi kutoa maji kwa miezi mingapi labda?
Maji nilipotoa sasa hivi kuna mwaka nimeyatoa. Na sababu nilikuwa nimeivimba afu maji ndio yamejaa tumboni, kutoka hapa tumboni upaona mpaka kwenye magoti huko. Nilikuwa yamejaa kama vile. Na maana nilivyotoa yale sasa ndio kaa sasa vitu vingine vinajieleza, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kama unavyoona gari unavyolipangwa pangua.
Okay.
Na
Ulikuwa umejaa maji lakini ulikuwa unapoenda kupimwa hujui chochote. Na ulikuwa ukitoa maji kila baada ya wiki ama ilikuwa umetoa maji tu haya mara moja tu hii?
maji ndani ya siku 7.
Ndani ya siku, kila ndani ya siku 7 unatoa maji.
Siku na mchana unapigwa sindano natolewa ile maji kwa mfumo wa kwenda msalani.
Okay.
Yaani kama ingeshindikana hiyo ndo ningetobolewa alafu ndo maji akatolewa, lakini tolewa kwa mfumo huo ikawa imewasaidia madokta.
Okay. Na hayo maji ulishatolewa mara ya kwanza, hii ambayo umetolewa ni mara ya pili ama hii ndio mara ya kwanza umetolewa maji?
Hiyo ndio ilikuwa ni mara ya kwanza, alafu ndio ikawa inaendelea kwa sababu kwa nikijaa tumbo inakuwa gumu, nikichukua vidonge nikimeza inakuwa unasafisha natoka mpaka unakuwa sawa.
Okay.
Ndio kitu kama hicho.
Sawa sawa. Na baada sasa ya kwenda kutolewa maji hospitali ndio hapo mlipoamua kuchukua vipimo.
Kuchukua vipimo na kuona kumbe tatizo ni hili. Sasa tukaanza sasa kupata pata vidonge kidogo na vindo hali ikawa kidogo afadhali. Na kwa sababu hata kula kwenyewe ni kwa asili mimi. Funga kabisa kula, na kila unakuwa kama ndege chakula unakiweka tu hapo. Alafu baadaye akifiki tumboni, baadaye usiku unakaa saa nyingine saa 8 muda wa kulala watu washalala, ndio unaanza kujisikia kujigoa kile kitu.
Ikifiki tumboni.
Ukishakitoa ndio unapata usingizi. Kwa ni kitu kama hicho hapo.
Sawa sawa. Na baada ya hii hali kukukuta, comedian wenzio walipataje taarifa?
Baada sasa kuna ndugu yetu mwingine, sababu nilikopo kuna kipindi chetu tulianzisha cha comedy kile cha Mtanga TV kile. Ndio tukarusha mo. Tulivyorusha ndio watu wengine wakaanza kupata, kumbe bwana anaumwa. Ngoja tuweze kumfuata. Ndio kama mazingira kama nao akapata taarifa moja kwa moja.
Okay.
Kwa watu wengine wakawafahamu, wamekuja kufahamu kupitia mule.
Okay.
Ndio kitu kama hicho hapo.
Umesema walipata taarifa kupitia watu na clip ambayo ilikuwa imeshutiwa kwenye Mtanga TV. Okay, sawa. Tumeona wamekuja, baadhi wamekusaidia. Na msaada gani mwingine ambao walikuwa wanatoa kipindi ambacho ulikuwa unaumwa?
Msaada bana pale kupo bado hujawa. Mimi mwenyewe ndio niko ndo huyo Abduli Mkekena. Nani Abduli Mkeenge ndio likopo ananisaidia sasa. Abduli Mkeenge ndio ananisaidia sana. Yaani usiku na mchana anakuja na gari lake, anakuja ananichukua, twende bwana. Ndio mpaka hali hii unavyoiona.
Okay.
Watu wanakuja, bwana kweli Zimwi anaumwa.
Sawa.
Na kupata taarifa na nyinyi mpaka mkafika hapa.
Sawa sawa. Kwenye swala la vipimo, baada ya kupima, ulipima kwanza lini? Lini ulipima ukafahamu kwamba una tatizo la moyo?
Hapa nishapima kama mara tatu kwa sababu nilipima hapo Muhimbili, nikaja kupima mimi mwenyewe, nikapima tena. Naona kwa nikaja kupata vithibitisho ni maradhi hayo.
Okay.
Ndio kitu kama hicho hapo.
Na ulipata uthibitisho wa maradhi ya moyo na nini na nini tena? Ama ilikuwa ni moyo tu peke yake?
Hapa tumefika hospitali ya moyo napima moyo tu. Lakini ukitaka vipimo vingine unabidi upime vipimo vingine. Kama nani Abduli Mkekena ndo alipata thibitisho kuanzia moyo mpaka tumbo lote. Sababu alinipima mwili mzima.
Okay. Alikupeleka hospitali.
Mwili mzima alinipima.
Okay.
Ndo akapata jibu lake, mambo akaenda.
Na huyo Abdul Mkenge ambaye alikupeleka hospitali alikuwa akikuhudumia kwenye vyakula na nini?
Kila kitu yani. Kila kitu. Yaani kama asipokuja anaweza akanitumia bana hiyo 20,000 fanya mazingira, nunua matunda hivi na vile, basi ndo mambo kama hayo.
Okay. Sawa sawa. Na ni wasanii gani wengine ambao wamekuja kukusaidia tukiwaacha hawa Bongo Comedians ambao tumewaona, marafiki zako wa karibu, ni wasanii gani wengine ambao wametoa msaada kwako?
Bado wengine bado hawajatokea tokea. Unajua kuna wengine wanalinga, wanajua na msanii uruhusi kulinga. Wengine wanalinga hivi na vile, sasa uruhusi kulinga. Ukilinga ni mtihani, wenzako watakulingia vile vile. Ndio kitu kama hicho hapo.
Okay.
Kwa sijawaona wengine, lakini comedian nashukuru Mungu ametokea.
Okay. Comedian wamekuja kwa wingi.
Ndio kitu kama hicho. Tena sana nashukuru na ananipa imani sana kubwa.
Okay. Na mchango wao kwako unapokea labda kiasi gani, wanakutimizia vitu gani labda?
Wanaweza kawa hawana kitu, lakini wanaweza katoka huko wakakununulia chakula, kwambia haya hivi na sababu wanaona na walikuwa wanathibitisha vile vitu. Wakakununulia chakula, wakakupa kidogo hela ya kula, afu wakawa wanaanza kuwazidi kufight ili mambo yaende. Ndio kitu kama hicho hapo.